Naitwa Sango. Nimepokea simu kutoka kwa Swahiba, rafiki yangu kipenzi, akizungumza huku analia, akiniomba nifanye ninavyoweza niende nyumbani kwake. Anakufa, ana matatizo makubwa sana. Amekutwa na jambo ambalo tangu azaliwe hajawahi kukutwa nalo. Kwa jambo lililomkuta ni kubwa mno. Kwa miaka yote tangu nimjue rafiki yangu, sikuwahi kusikia kinywa chake kikitoa sauti yenye huzuni na kukosa raha kama ile. Mimi na swahiba yangu tunafahamiana muda mrefu sana. Urafiki wetu ulikuwa kwenye levo ya udugu. Ni rafiki ambaye tumekuwa wote tangu watoto wadogo. Katika mazingira kama yale, nikalazimika kuacha shughuli zangu zote na kuelekea nyumbani kwa rafiki yangu Salu. Salu anaishi mkoa mwingine ambao hauko mbali na mkoa ninaoishi mimi. Huko ndipo alipopangwa kikazi. Ni safari ya masaa 4 kutoka mkoa ninaoishi kufika mkoani anapoishi Salu. Nikafunga safari nikaenda. Nilipofika nilimkuta sebuleni. Kimuonekano tu ilikuwa ikijionyesha wazi Salu ana matatizo makubwa sana. Alikuwa amekonda, macho yake ni mekundu sana, uso umekakamaa, na pale sebuleni mezani pamejaa vishungi vya sigara. Kulikuwa na kikombe na pakiti za kahawa ya unga. Salu aliponiona tu akaanza kulia, akaniambia, kaka, nakufa, sijawahi kupatwa na jambo kama hili. Kwa shauku nikamuuliza jambo gani? Akaniambia, unavyoniona sijalala, nina siku ya 5 leo. Nimejaribu kuficha lakini nimeona sitoweza. Nikamuuliza Salu kwa mara nyingine tena, shida nini? Akaniambia, siwezi kulala, nikilala tu naota nalawitiwa, na nikishtuka na kuwa nimelawitiwa kweli. Na ubaya sio kulala tu, yani hata nikisinzia. Nikashtuka sana, nikamuuliza kivipi? Salu akaendelea kunieleza kuwa niamini nisiamini, lakini hicho ndicho anachokipitia na ndicho kilichomfanya awe katika hali ile. Akaniambia, hapa nilipo kichwa kinaniuma sana, sijalala kabisa kwa muda wa siku 5. Kuna wakati nazidiwa nasinzia, lakini nikisinzia tu basi nikishtuka najikuta nimeingiliwa. Nisikufiche, nateseka sana. Sijaweza kumweleza mtu yoyote hili jambo. Nimeona nikuite wewe ndugu yangu. Salu akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu. Nikamuuliza, sasa hii hali imetokea wapi? Yaani imekuwaje ukaanza kuhisi hivyo? Salu akakaa kimya, akachukua sigara mezani akawasha, akawa anavuta. Akaniambia, Sango ndugu yangu, nilipofika hapa kwenye huu mkoa, kama unavyojua kijana mimi, kuna mwanamke alinipenda sana, lakini ni mke wa mtu. Nikawa najiiba naye. Mumewe alinifuata zaidi ya mara 2 kunikanya, lakini nikawa namkatalia. Sasa nahisi yule mwanaume ndio atakuwa amenifanyia haya. Kaka, naumia, naumia sana. Hapa ninapoelekea naona kabisa siwezi, nitasinzia tu, na nikisinzia naingiliwa kaka. Salu akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia tu. Mimi nikawa namwangalia anavyolia, nikajiambia hili sijawahi kulisikia hata siku moja. Huyo jamaa mwenye mke atakuwa kiboko, ni uchawi gani huu? Salu akawa analia tu, analia kwa uchungu sana. Nikamwambia kama hili jambo limesababishwa na huyo mume wa huyo mwanamke, maana yake hili ni tatizo la kichawi. Salu akaniambia ndiyo, nimefanyiwa uchawi, naingiliwa mimi, nadhalilika. Akashindwa kuendelea kuzungumza, akawa analia. Moyoni nikajiambia ni kweli tatizo alilonalo Salu ni tatizo linalotokana na uzembe wake, kama kweli litakuwa limesababishwa na huyo mume wa huyo mwanamke. Nikajiuliza sasa namsaidiaje swaiba yangu? Katika Jambo zito kama lile. Mimi kwa jinsi nilivyolelewa, mambo ya uchawi ni mambo ambayo sijawahi kuyazingatia hata kidogo. Na katika mazingira yote ya kukua kwangu na Salu, sijawahi kumsikia hata siku moja akisema kwa mganga wala mambo yoyote ya kishirikina na uchawi. Nikamuuliza, sasa unadhani tufanye nini katika hili? Salu akaniambia, kaka, kama kungekuwa na lolote la kufanya nisingekuita, ningefanya nijitoe kwenye hili tatizo, lakini mpaka nimekuita ujue peke yangu nimeshindwa. Salu akakaa kimya na mimi nikakaa kimya, tukawa tunaangaliana tu, huku Salu akikaza macho kujizuia kulala, lakini kimuonekano ilikuwa anaonekana ni wazi kabisa amechoka sana na muda wowote angelala. Nikamwambia, kama una uhakika atakayekuwa amefanya hivi ni mume wa huyo mwanamke, unaonaje tumfuate ukamuombe radhi? Salu akaruka akasema, hapana, hilo hapana, siwezi kwenda kumuomba msamaha, siwezi. Hivi unadhani nina ujasiri wa kumtazama huyo mtu? Sina. Sango alinifuata zaidi ya mara mbili kunikanya, lakini nilimkatalia kata kata, na niliapa miungu yote kuwa mimi sitembei na mkewe. Nikamwambia Salu, sasa unadhani tutafanyaje? Na hili ndilo limesha kuwa hivi. Akaniambia tuangalie namna nyingine yoyote ile, lakini sio kwenda kumuomba msamaha. Nikamuuliza, na huyo mwanamke anajua kuhusu hili? Salu akaniambia sijui, sababu tangu nimeanza hii hali sijawahi kumpokelea simu yake, na kila akinitafuta namkataa. Nikamwambia sasa unashauri tufanye nini? Salu akaniambia hili tatizo kwa vyovyote ni tatizo la kichawi, kwa hiyo tuangalie tu utatuzi wa kichawi kulitatua. Mimi nikamwambia sawa, lakini mambo ya waganga mimi ni mgeni, sijui mganga yoyote wala mchawi yoyote yule. Wewe kuna mtu yoyote unayemjua ambaye anaweza kutuelekeza kwa wataalamu wa hayo mambo? Salu akaniambia kwa kweli sijui, sababu naona hata nikiuliza mtu anielekeze lazima atataka kujua nasumbuliwa na nini. Nikamwambia Salu, hili limesha kuwa tatizo, hutakiwi kuyawaza yote hayo kwa sasa. Unachotakiwa kuzingatia ni kuwa unatafuta utatuzi wa hili tatizo. Salu akainua kikombe cha kahawa akanywa kahawa yote iliyokuwa kwenye kile kikombe. Nikamwambia Salu, mimi kuna mlinzi wetu pale ofisini, ni mtu wa kutoka huu mkoa, ngoja nimpigie simu nimuulize kama kuna mganga yoyote mzuri ambaye ni mganga kweli anamjua, atuelekeze twende. Salu akasema huyo atatusaidia sana, mpigie. Nikamwambia sawa. Basi nikatoa simu yangu nikampigia simu mlinzi wa ofisini kwetu. Simu yake ikaita bila kupokelewa. Salu akaniambia mpigie tena. Nikapiga kwa mara nyingine, lakini simu ikaita bila kupokelewa. Nikamwambia huyu atakuwa mbali na simu, lakini akikuta missed calls atatupigia. Salu akasema sawa. Basi tukawa tumekaa tu, mimi namwangalia Salu kwa huruma sana kwa jinsi alivyochoka na anavyojaribu kujikaza asilale. Nikasikia kwenda haja ndogo. Nikamwambia Salu, ngoja niingie chooni. Salu akaniambia sawa. Basi nikapiga hatua nikaelekea chooni. Choo cha pale kwa Salu ni choo cha ndani ya chumba chake. Kwa hiyo nikapiga hatua nikaingia chumbani nikaelekea chooni. Nikajisaidia haja ndogo. Nilipomaliza nikatoka kurudi pale sebuleni. Kurudi nikamkuta Salu kaegemeza kichwa ukutani, amelala, lakini anagunaguna kama mtu anayesikilizia maumivu. Haraka nikamshtua kwa kumtikisa kumuamsha. Akashtuka akiwa anahema juu juu.
Aliposhtuka akanirukia na kunikunja. Nikamshika kumzuia asinikunje, huku nikimtikisa nikimwambia tulia. Salu akatulia, akaanza kulia huku anasema nimeingiliwa. Hapa niliposinzia nilikuwa naingiliwa, sitoweza mimi, sitoweza haya maisha. Salu akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu sana. Akasema sijui anayeniingilia ni nani, ni jini au ni mtu au ni yeye mwenyewe au ni nani, lakini ananitesa sana. Haya siyo maisha haya. Wakati Salu anazungumza huku analia kwa uchungu, ghafla simu yangu ikaita. Nikaingiza mkono mfukoni na kuitoa. Kuangalia ni yule mlinzi wa ofisini kwetu ananipigia. Nikamwambia Salu, mlinzi wa ofisini kwetu ananipigia. Salu akasema pokea, pokea. Nikabonyeza kitufe cha kupokelea, nikaweka loudspeaker ili na yeye asikie. Yule mlinzi akasema kiongozi, chozi, kwema? Akanijibu kwema. Nikamwambia bwana, mimi nipo mkoani kwenu, nimekuja huku mara moja, lakini kilichonileta huku ni matatizo. Nina ndugu yangu anaumwa sana, na huu ugonjwa wake inavyoonekana kuwa ni wazi ni mambo ya kichawi. Yule mlinzi akanikatisha, akaniuliza anaumwa nini. Nikamwangalia Salu. Salu akaniashiria nisiseme anachoumwa. Ni stori ndefu. Unamfahamu mtaalamu yoyote wa maeneo ya huku ambaye anaweza akatusaidia, ambaye una uhakika ni mganga kweli? Maana matapeli ni wengi sana siku hizi, na kwa ugonjwa anaoumwa huyu ndugu yangu anahitaji mganga awe mganga kweli. Yule mlinzi akasema hapo kuna waganga watatu na wote ni waganga wazuri sana, yaani yoyote kati yao ana uwezo wa kutatua hilo tatizo. Nyinyi mko sehemu gani? Nikamwambia sisi tupo Uhuru. Akasema sasa waganga wote hawa wapo ndani ndani huko vijijini kabisa huko, ni waganga ambao ninawaamini. Wawili wapo kijiji kinaitwa Savinga, halafu huyu mmoja alia mnaenda kijiji gani, lakini nitakutumia namba za simu za bodaboda ambaye mimi huwa namtumia kwenda huko katika hivyo vijiji. Atawapeleka. Mtakapofika mtawaeleza hao wataalamu kuwa mmeelekezwa na mimi, na utakapompigia huyo bodaboda mwambie kuwa namba umepewa na mimi, unataka kupelekwa kwa mmoja kati ya wataalamu watatu ambao huwa ananipeleka. Nikamwambia mlinzi sawa, ngoja tufanye mipango halafu nitakujulisha itakavyokuwa. Yule mlinzi akasema sawa. Basi nikakata simu. Nilipokata simu, Salu akasema kaka, hivyo ni vijiji vya ndani ndani sana vya mkoa huu, kwa vyovyote hao waganga. Nikamwambia sawa, ngoja tutumiwe namba ya huyo bodaboda tuangalie itakuwaje. Salu akaniambia sio itakuwaje, ikitumwa namba tu tumwambie aje tuondoke tuelekee huko. Ndugu yangu, mimi siwezi kuendelea kuishi kwa hali hii, siwezi. Salu akachukua sigara mezani akawasha, akawa anavuta. Simu yangu ikaingia message. Kuangalia ilikuwa ni message kutoka kwa mlinzi wa ofisini kwetu. Ilikuwa ni message ya namba ya bodaboda. Basi nikaipiga ile namba, ikaita mpaka ikapokelewa. Alipopokea nikamweleza yule bodaboda kuhusu kupewa namba na mlinzi na swala la kutaka atusaidie kutupeleka kwenye kijiji kimojawapo kati ya vile vijiji viwili vyenye wawa. Akauliza safari itakuwa lini na ninawafuata wapi? Nikamwambia safari ni sasa hivi, sisi tupo Uhuru Road. Jamaa wa boda akasema sawa, baada ya nusu saa nitakuwa maeneo hayo, halafu nitakupigia. Mimi nikamwambia sawa.
Muda ule nilipompigia simu yule bodaboda ilikuwa ni majira ya saa 10 jioni. Kweli baada ya nusu saa yule boda akatupigia simu, akatujulisha kuwa amefika maeneo yale ya karibu na anapoishi Salu. Tukamwelekeza, akaja mpaka pale anapoishi Salu. Tukatoka tukapanda kwenye pikipiki tayari kwa kuianza safari. Kabla bodaboda hajaondoa pikipiki, akaniuliza, mnaenda Savinga au Tipos? Mimi nikajikuta nimeropoka tu, nikasema Tipos. Basi bodaboda akaondoa pikipiki, tukaanza safari. Tulitoka pale Uhuru Road majira ya saa 10:30 jioni. Safari yetu ikawa ni ya saa 1 na dakika 40. Tukafika Tipos majira ya saa 12:10. Tulipofika boda akatuambia nyumba ni hiyo, huku akituonyesha kwa kutumia kidole chake cha shahada. Ilikuwa ni nyumba ya nyasi na ilikuwa imejitenga. Ilikuwa katika eneo ambalo nyumba ipo peke yake. Basi mimi na Salu tukashuka kwenye pikipiki tukaelekea kwenye ile nyumba. Tulipofika nikaita, nikasema wenyewe kimya. Nikarudia nikasema wenyewe kimya. Tukasikia sauti ya kiume ikisema pita. Tukapiga hatua tukaingia ndani ya kile kijumba. Kuingia mule ndani hapakuwa na mtu. Na kwa jinsi kile kijumba kilivyokuwa, kilikuwa ni kijumba kidogo cha chumba kimoja. Tulipoingia tukawa tunashangaa na kujiuliza sauti iliyotujibu pita imetoka wapi, wakati mule ndani hakuna mtu. Baada ya muda kidogo akaingia mwanaume mtu mzima. Alikuwa amejifunga kaniki nyeusi kiunoni, halafu juu akiwa kifua wazi. Alipoingia akatuangalia, kisha akatoa kichwa chake nje, akasema kwa sauti, we bodaboda, subiri usiondoke. Kisha akatuangalia, kisha akarudisha kichwa ndani, akatuambia, hilo tatizo lililowaleta hapa hamwezi kupata ufumbuzi. Hilo ni tego, tego la ugoni. Matego ya ugoni Savinga ndio kuna wataalamu wa mambo hayo. Salu kwa upole na unyenyekevu mkubwa akasema kumwambia yule mzee, mzee wangu, tafadhali kama unaweza kunisaidia naomba unisaidie, nateseka mzee wangu. Yule mzee akasema, sina ujuzi huo, nendeni Savinga, na hapo uwe na bahati sana lisiwe tego butu. Mimi kwa shauku nikamuuliza, tego butu ndiyo nini? Yule mzee akasema, fanyeni muwahi Savinga kabla ya kiza, msipoteze muda hapa. Basi ikabidi mimi na Salu tutoke ndani ya kile kijumba cha yule mzee, tukapiga hatua kumfuata yule bodaboda. Kufika boda akatuuliza imekuwaje? Nikamwambia tupeleke Savinga. Mzee amesema Savinga ndio kuna waganga wa tego la ugoni. Yule boda akasema nani amelikwaa tego? Sote tukabaki kimya. Yule boda akajishtukia akasema basi twendeni. Tukapanda boda mshikaki kama tulivyokuja. Safari ikaanza kuelekea Savinga. Yule dereva wa boda wakati tunaendelea na safari akasema, kama mngesema tangu mwanzo kuwa shida ni tego, wala nisingewaleta huku. Tungeelekea Savinga moja kwa moja. Kule ndio kwa mafundi wa matego. Yaani hata kama una mkeo unataka kumfunga asichepuke, Savinga ndiyo kiboko. Basi tukaendelea na safari mpaka tukafika Savinga. Ilikuwa ni safari ya kama dakika 40 hivi. Tulifika Savinga kiza kikiwa ndio kinaanza kuingia. Yalikuwa ni majira ya saa 1 kasoro. Boda akaenda mpaka akapaki kwenye nyumba nje chini ya mti. Alipopaki Akasema, hapa katika hichi kijiji nafahamu waganga wawili ambao ndio huwa namleta chozi. Aliposema vile, mimi nikamuuliza, wote si ni wataalamu wa tego? Yule boda akajibu ndio. Nikamwambia basi sawa, tupeleke kwa yoyote kati yao. Boda akawasha pikipiki akatupeleka kwa mganga mmoja kati ya waganga wawili wa pale Savinga. Tulipofika akatuambia, ingieni ndani ya hiyo nyumba mtamkuta. Ni mzee mtu mzima hivi, anaishi mwenyewe, ingieni. Akatuonyeshea nyumba. Ilikuwa ni nyumba ndogo iliyojengwa kwa tofali za kuchoma na iliyoezekwa kwa paa la mabati ya madebe ya mafuta ya kula. Tukapiga hatua kutaka kuingia. Kabla hatujaingia, yule boda akauliza, kwani nawasubiri? Nikamwambia hata hatujui, lakini itakavyokuwa tutakujulisha kwa njia ya simu. Yule boda akasema sawa. Basi tukausogelea mlango, nikasema wenyewe. Tukasikia sauti ya kiume ikisema, msiingie ndani, ishieni hapo hapo, msithubutu kuingia. Tukashtuka sote, tukabaki tumesimama. Tulikuwa tumesimama karibu na mlango wa kuingilia ndani ya ile nyumba. Akatoka mzee mtu mzima akiwa kifua wazi, huku amejifunga kaniki. Akasema, vijana, vijana mnapenda sana kuwadhuru watu na mali zao. Ona sasa, kuna watu hawadhuriki. Yule mzee akamgeukia Salu akamwambia, hebu kojoa hapo mlangoni. Salu huku akiwa amechoka sana akauliza, hapa mlangoni? Yule mzee akamwambia ndiyo, hapo hapo mlangoni. Unaogopa nini sasa? Mbona mke wa mtu hukumuogopa? Salu huku akiwa na wasiwasi akafungua zipu ya suruali yake, akatoa uume wake na kuanza kukojoa. Akakojoa mpaka akamaliza. Alipomaliza, yule mzee akawa anatikisa kichwa kusikitika. Akasema, da, hili zito kweli. Mimi ni mganga wa tego, lakini hili ni tego butu. Tego butu mimi siwezi. Nendeni mtaa wa chini kule, kuna uwanja una minazi mingi, hapo hapo panaitwa kwa Sheba. Nendeni, Sheba anayeweza matego butu. Watu wanajua kusuka bwana. Yaani huyu mtu ni mshenzi, mpenda laana huyu. Amekutegea uume wake, atakufanya vibaya sana usipolitegua hili tego, atakuharibu kabisa huyu. Mimi nikamuuliza yule mzee, tego butu ndio nini? Yule mzee akaniambia tego butu ni tego lisiloteguka mpaka kafara ya kilichotegwa ndio liteguke. Nendeni kwa Sheba atawasaidia. Salu akaniambia mpigie bodaboda kabla hajafika mbali. Basi nikatoa simu nikampigia bodaboda kabla hajafika mbali. Boda akapokea. Alipopokea nikamwambia rudi, na hapa tumeambiwa hatuwezi kupata msaada, twende sijui kwa Sheba. Bodaboda akasema kwa Sheba ndio kwa huyo mganga mwingine napajua. Nikamwambia njoo basi utupeleke. Akasema sawa. Yule mzee akasema kila la kheri, kisha akapiga hatua na kuingia ndani. Baada ya muda yule boda akafika. Mimi na Salu tukapanda kwenye bodaboda tukaondoka na kuelekea kwa Sheba, mganga ambaye tumeelekezwa kwenda kwake. Ilikuwa ni safari fupi ya dakika kama 5 tu. Tukafika. Yule bodaboda akasema hapa ndio kwa Sheba. Kufika tukakuta kuna watu kama 6 wakiwa wamekaa nje ya ile nyumba. Mmoja kati ya wale watu alikuwa yupo uchi wa mnyama. Wawili walikuwa wakilia sana, Kama watoto wadogo. Mimi na Salu tukawa tunashangaa. Mmoja kati ya wale watu tuliowakuta, ambaye yeye alikuwa amekaa karibu kabisa na tulipokuwa tumesimama, akasema, kaeni, mzee saa hizi bado hajaamka. Huwa anaamka saa 2 kamili za usiku, halafu ndio anafanya kazi usiku kucha. Huo ndio utaratibu wake. Kwa hiyo kaeni. Basi mimi na Salu tukakaa. Mimi nikawa nimekaa karibu na yule mtu aliyetuambia tukae. Nilipokaa tu, yule mtu akaniuliza, na nyinyi shida ni tego ndio limewaleta? Nikamwambia ndio. Vipi kwani? Hata wewe ni hilo hilo limekuleta? Yule mtu akasema hapana, nimemleta ndugu yangu huyo aliye uchi. Yeye ndiyo kalivagaa tego, katembea na mke wa mwenye nyumba yake. Sasa ndo limemkuta hilo balaa. Nikamuuliza, na mbona yupo uchi? Yule jamaa akasema, yani hilo tego lililotegwa ni balaa. Ametegewa akivaa nguo anawashwa kama kitu gani sijui. Yani anajikuna mpaka anajitoa damu. Lakini akivua nguo tu akabaki uchi wa mnyama, anakuwa mzima kabisa kama mnavyomuona. Ila avae tu nguo, hata boksa, atajikuna mpaka basi, yani atajikwangua kwangua mpaka damu. Yani yeye akae hivyo uchi ndio salama yake. Huyo mwenye mke alitaka adhalilike tu, akae uchi, asivae nguo yoyote. Na kwa jinsi anavyowashwa, yani wala hulazimishi, yeye mwenyewe anavua nguo, hataki nguo kabisa, na anaona sawa kukaa uchi, wala haoni aibu. Anasema bora aibu ya kukaa uchi kuliko mateso anayoyapata akivaa nguo. Moyoni nikajiambia kweli uchawi upo na kuna watu wanajua kuloga. Salu akaniambia, mimi ngoja nisimame, nimechoka sana, naogopa nikikaa hapa naweza nikasinzia ikawa balaa. Nikamwambia sawa, wewe simama tu. Moyoni nikajiambia hapa Salu atapata matibabu. Inaelekea huyo Sheba ni fundi sana wa kutegua haya matego, matego ya ugoni. Basi Salu akawa akasimama, anapiga hatua kutembea tembea, mara anawasha sigara anavuta, yote ikiwa ni kuhangaika kuzuia asilale, sababu anaogopa akilala tu ataingiliwa. Basi tukasubiri pale mpaka ikafika saa 2 kamili usiku. Tukaanza kusikia watu wanazungumza ndani ya ile nyumba ya Sheba. Zilikuwa ni sauti za watu wawili. Nikajiambia hao wanaozungumza kwa vyovyote mmoja wao atakuwa ndiyo Sheba. Basi baada ya muda mlango ukafunguliwa. Akatoka mwanaume wa makamo kati ya miaka 45 mpaka 50, mnene sana. Alikuwa amejifunga shuka jekundu, halafu yupo kifua wazi. Alipotoka akasema, poleni sana, na kama kawaida tiba yetu tunavyofanya ni tiba ya pamoja, na siku zote huwa tunaanza na wenye matatizo makubwa zaidi. Haya, njooni twendeni tukafanye matibabu. Akawa anasema maneno yale huku anapiga hatua kuelekea uwanjani kule kwenye minazi. Akapiga hatua mpaka akafika katikati ya uwanja. Pale uwanjani kulikuwa na kiza, mwanga mdogo sana wa mbalamwezi iliyozingirwa na mawingu ndio iliyotufanya tuweze kuonana. Sheba akasema tukaeni chini. Sote tukakaa chini. Akasema hapa naona kuna wagonjwa 4 na jamaa zenu waliowaleta nao pia wapo 4, kwa maana jumla yenu mpo 8. Sasa tutaanza na mwenye shida kubwa zaidi kuliko wote. Lakini kwa bahati mbaya sana huyu mwenye hii shida hatoweza kupata matibabu hapa. Moyoni Mimi nikajiambia, e Mungu, asiwe Salu. Nilipomaliza kujiambia vile tu, Sheba akamgeukia Salu akamwambia, pole sana, lakini sitoweza kukutibu mimi. Nikashtuka sana. Salu akaanza kulia. Sheba akasema, mimi nategua matego butu kweli, lakini hili lako hapana. Yule mganga akainua uso kutuangalia sote, kisha akasema, huyu bwana alitembea na mke wa mtu, tena mtu wa huko visiwani huko, na alifuatwa na kukanywa mara 4, na mara zote hizo alikataa kata kata kuwa yeye hatembei na mke wa yule mtu. Sasa yule mwenye mke akaweka tego la uume wake ambalo amelitega kwenye makalio ya huyu bwana, na jinsi lilivyotegwa ni kwamba akilala tu ule uume unamlawiti, na ni uume halisi wa yule mwanaume na unamlawiti kweli, yani hata akisinzia unamfanya, ila huyu anaona kama ndoto, lakini ni uhalisia, na yule mwanaume anasikia hisia huko alipo. Salu akawa analia kwa uchungu. Watu wote wakawa wapo kimya, wanamwangalia Salu kwa jicho la huruma, huku wanamshangaa. Yule mganga akasema, ndio maana tunasema mke wa mtu ni wa mume wake tu. Kisha akarudia yale maneno akasema, mke wa mtu. Akaishia hapo, alafu akakaa kimya, na sisi tukakaa kimya. Akatuambia kwa ukali, malizieni. Sote tukasema ni wa mume wake tu. Salu huku akilia akamwambia Sheba, mganga, naomba nisaidie, nitakulipa kiasi chochote kile cha fedha, tafadhali, nateseka. Sheba akasikitika, kisha akasema, sidhani kama unaweza kupata msaada popote pale. Shida sio pesa, shida ni kwamba aliyekutegea hili tego amelitega kuwa yoyote atakayelitegua linahamia kwake. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.